Kuna hii video ambayo iliweza kutrend kipindi cha nyuma kidogo, ambapo hii video ilikuwa inamuonyesha Nanga pamoja na Irene Uwoya wakati wanatokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwenye tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Na by the way, hii video ilikuwa inamuonyesha Nanga akiweza kumvalisha pete Irene Uwoya, kama ni watu ambao nani kwamba Nanga ameweza kumchumbia Irene Solo, alikuwa anamvalisha pete, ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Lakini pia baadaye tuliweza kumuona Irene Uwoya akija kusema kwamba hana mahusiano yeyote na Nanga, lakini ile ilikuwa ni kama kuchegesha tu watu, kwa sababu watu kwenye trailer walikuwa wako very bored na vitu kama hivyo, so ile ilikuwa ni kama kuchangamsha genge. Sasa Nanga amekuja kufunguka na kusema kwamba ile video of course ilimletea athari kubwa sana kwenye familia yake, namzungumzia yeye pamoja na mke wake. Sasa Nanga amesema kwamba yeye aliweza kufuatwa na ndugu yetu Aunty Ezekiel kuweza kuombwa kushuti hiyo klipu, lakini akaja akaifanya kwa sababu alijua kabisa ni kwamba ni kitu ambacho si cha kweli. Lakini baadaye waandishi walivyoenda kuiposti kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Nanga yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Irene Uwoya na ameweza kumvalisha pete. According to Nanga, anakuambia bwana, mke wake alikuwa amechachamaa vibaya mno, yaani alikuwa amenuna, alikuwa amekasirika kinoma noma, alikuwa akituma meseji hazijibiwi, akipiga simu hazipokelewi. Yani mke wake alikuwa hataki kusikia la mwazini wala la mnadi swala, kwa sababu aliamini kitu ambacho kilikuwa kimefanyika ni kitu cha kweli. Sasa anasema kwamba ile video ilipelekea kuweza kuhatarisha mahusiano yake ambayo alikuwa yupo nayo, umeelewa vizuri. Lakini akasema kwamba kwa sasa hivi by the way ameweza kumuelewesha, baada ya kurudi aliweza kumuelewesha mke wake na akamuelewa na akaweza kumuomba samahani, lakini anasema kwamba alikuwa anapitia kipindi kigumu kinoma noma mara baada ya ile video kuweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuambie hapo chini kwenye comment, je, wewe unaweza kufanya hicho kitu ambacho amekifanya Nanga?
Anti alivyoniita akaniambia Irene anakuita. Nikaenda mpaka pale akaniambia nataka tushuti clip. Mimi Irene sija kushuti naye clip yoyote zaidi ya kuigiza naye kwenye kazi. Naambia nataka tushuti clip kama unazo shoot. Nikamwambia sawa, haina shida. Una kifua? Nikamwambia kifua cha nini tena? Cha kuhifadhi jambo. Nikamwambia huo muda sina. Yaani mimi kama hapa unanipa siri ya mtu ujue inaenda kutoka pale. Amna, yani huwezi kuvumilia hata dakika 15. Nikamwambia siwezi. Bwana tushuti clip unanivalisha pete. Nikamwambia. Mpaka hapo akauliza unashindwa nini? Nikamwambia huyu tajiri. Akamwambia tufanye. Tukafanya. Umeona, na mimi nikaichukulia ni clip kawaida, lakini sasa waandishi walivyoiposti bwana, uwe mi message ikawa inatiririka tu, inatiririka, simu ipokelewa, message inatiririka. Lakini lolo yameisha. Mke wangu jua muelewa sana yule. Kwa hiyo ameelewa na kila kitu kimeisha.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.